Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Polisi kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Tanga wamesema watawakamata waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda ambao watavunja sheria na kubeba watoto chini ya miaka 9 kwenye vyombo vyao vya usafiri. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Solomon Mwangamilo wakati akiongea na waendesha pikipiki katika bwalo la polisi mkoani Tanga.
Ukamatwaji unaofanywa na askari wetu kwa wale ambao wanapakia watoto kuwapeleka shuleni, watoto wanne mpaka watatu ama watano kwa wakati mmoja, kwa maana ya mishikaki, lakini pia na mambo mengineyo mengi. Lakini sheria, sisi ni wasimamizi wakuu wa sheria za usalama barabarani. Sheria kwa watoto, I mean sheria kwa watoto, no matter kwamba ni wanafunzi, mtoto mdogo chini ya miaka 9, sheria ya chini ya sheria ya usafirishaji ya mwaka 2007 ni marufuku kwa mtoto yoyote chini ya miaka 9 kupakiwa kwenye pikipiki, kwa sababu tunaamini kabisa ili mtu apakiwe kwenye pikipiki na awe salama, awe amevaa kofia. Na sina hakika kama tumeshawahi kuona ninyi kofia za watoto wadogo.
Awali katika kikao hicho, waendesha pikipiki waliomba kupewa ruhusa ya kupakia watoto wawili nyakati za asubuhi wakati wanapowapeleka shule kutokana na uwezo mdogo wa kifedha wa wazazi wao.
Lakini sisi bodaboda wengi unakuta biashara sasa hivi ni ngumu sana. Kama ni ngumu, waweza ukawa na watoto wawili unawapeleka mashuleni, na wale pia tunasema ni sawa sana mshikaki. Sasa nyinyi mshalizungumzia kwamba tusipakize abiria zaidi ya wawili, na wale ni watoto wana uwezo wa kukaa hata watatu kutokana na kipato cha wazazi wao. Sasa kwa hili na nyinyi mtatusaidiaje?
Swali la kwanza linahusu hawa abiria ambao hawataki kuvaa helmet, na ukiwauliza kwa nini, wanasema makofia yanavaliwa na watu wengi, kwa hiyo yanaambukiza maradhi. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunakumbana nayo. Na swali la pili ni kuhusu abiria. Mfano, wanashuka abiria wawili, mmoja ni mgonjwa, wanahitajika kupelekwa hospitali, na hapo umesema kwamba abiria wawili ni mshikaki, hauruhusiwi kisheria. Je, ukiwapakia wawili ni kosa na hajakuwa mmoja mgonjwa?
Kikao hicho kimewashirikisha waendesha pikipiki zaidi ya 100 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga.